Ni walimu wanachama wa muungano wa KNUT, mkutano wa kuchangiana mawazo katika kongamano la wajumbe wa kitaifa, lakini kuna tatizo lisiloruhusu kuendelea kuketi. Agosti mwaka huu, katibu wao Wilson Sossion aliteuliwa kuwa mbunge maalum wa chama cha ODM, hisia za walimu hawa zikiwa amechafua mustakabali wa walimu na serikali, wakihofia huenda asisimamie matakwa yao vilivyo. Lakini kuna wale wanaohisi hizi ni porojo tu na wakajitwika jukumu la kumtetea Sossion na kurejesha amani katika kikao cha leo. Sossion akijipata taabani wakati ambapo waziri wa leba Phyllis Kandie amemwagiza yeye pamoja na wengine 10 kujiondoa kutoka nafasi za uongozi katika vyama vya wafanyakazi kwa misingi kuwa kama wabunge na maafisa wa umma hawafai kuhudumu katika nyadhifa zingine.
And that is why they were trying to degazette us and do funny things yesterday, because they didn't want us to speak these things. We are speaking them here.
Hata hivyo, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amepuuzilia mbali agizo la Kandie, akiapa kuelekea mahakamani kupinga msimamo huo, huku akisitisha uhusiano wa COTU na wizara ya leba na waziri Kandie hadi swala hilo lisuluhishwe. Sam Gituku, Citizen Nipashe.